Lakini nataka nikwambie uliye mtumishi, heri usaidie roho ya mtu ipone kuliko kuipoteza gizani, hukumu inakuja. Ni heri umwambie mtu ukweli ahame kanisa, lakini wewe utakuwa umenawa. Wachungaji wengi leo hawautaki huu ukweli, wanasababisha. Nitakueleza vizuri hapa kesho na jioni tunapomaliza. Kesho nitakueleza jambo zito. Kwa nini watu ambao wanakuwa ni walemavu, ni vilema, lakini wanakuja kwenye mkutano kama huu wanapona kwa nabii wa uongo. Unajiuliza kwamba mbona huyu kweli alikuwa ni kilema, tunamjua, tumeona hapo anatembea. Na ni wengi wanadanganywa sasa hivi kwa sababu ya hiyo miujiza. Nitakueleza siri ambayo inatumika na shetani katika kizazi hiki na ulimwengu huu wa mwisho. Anachokifanya shetani ni kutengeneza muujiza kuanzia mtoto anazaliwa akiwa mdogo. Nitakueleza vizuri kesho. Yesu amenituma. Sitamani kusema kwamba hakuna muujiza wa Mungu. Muujiza wa Mungu upo kweli, lakini kipimo cha kujua muujiza wa Mungu ni ndani ya Biblia peke yake. Sio kila muujiza unaouona ukazani unatoka kwa Bwana. Sio kila uponyaji unaotendeka ukazani ni muujiza unatoka kwa Bwana. Ndio maana Yesu amenituma nikuonyeshe siri ambazo anazitumia shetani ili uchague njia ya kuiendea. Kazi ya maamuzi ya Roho wa Mungu ni kukusaidia uweze kuyashika na kuyatendea kazi haya. Mimi ninanawa kabisa. Nimezungumza swala kidogo sana. Ngoja nimalizie na swala hili wakati unaendelea kutafakari. Kuna kitu kinaitwa dawa za nywele. Tunaona hapa hata kijijini wakina mama hapa wako huku kwenye mavumbi, lakini nywele zao wanabadilisha kuwa na nywele za kizungu. Wanaenda kuweka dawa za nywele. Hili swala liko kiulimwengu, lakini nataka nikwambie kidogo, nitaifafanua kesho hapa. Chimbuko la zile dawa za nywele, kuna nguvu ya kipepo iliyoko ndani inayobadilisha hizo nywele zako. Moja, hizo dawa za nywele zinatengenezwaje? Kampuni zilizoko Marekani na nchi zingine za Ulaya, zipo kampuni ambazo zinapokea wanawake na wanaume, wanachukua hatua. Yani kama wewe haujaolewa unatafuta mwanaume muoane, lakini ni maskini, hauna mtaji, hizo kampuni zinakuwa nafanya biashara hizo. Mnachukuana, mnashiriki tendo la ndoa. Mkishiriki tendo la ndoa, mwisho mwanamke anapata ujauzito. Akishapata ujauzito, unasema mke wangu, kwa sababu hapa hatuna biashara, hatuna kazi, tufanyaje? Twende hicho kiwanda, nitakutajia kesho. Vipo viwanda vingi viko Ulaya kule, na ndio biashara inafanyika kwenye nyakati za mwisho, biashara ya kipepo ya kifrimasonic. Sasa anaenda anapeleka lile tumbo kwenye kile kiwanda, anasema nimeleta mimi hapa, hii mimba ina miezi 4, nzuri sana sana ni miezi 4, nimeleta bidhaa. Tena ukiwa ni mwanamke mnene ndio wanashangilia, kwa sababu ile mimba inakuwa na mafuta mafuta. Sasa inafika hapo, anaingia kwenye mashine, inavurugwa ile mimba, inavurugwa na mashine, ile mimba inaharibika, wanachomoa. Wakishachomoa kile kiumbe, kondo la uzazi, wanawake si mnalijua kondo la uzazi? Mnalijua huku si mnatupa? Sasa nyuma ya kondo la uzazi, ile kondo la uzazi ndio inachukuliwa, imeshavurugwa, inachanganywa ile kondo, ndipo sasa inaingia kiwandani. Kuna manguvu ya giza, ule uwaji wa kile kiumbe umefanyika.
Inachanganywa na mafuta mengine na makemikali. Ile mimba imevurugwa ya mtoto inasagwa, inawekwa katika mfumo wa kubadilishwa, inakuwa mfumo huo wa dawa nyeupe. Na ndio maana wewe unapoichukua ile dawa kwa dakika chache, ukifungua inatoa harufu kama kuna kitu kimekufa. Wakina mama mnaotumia madawa, si mnaelewa? Kuna wanaume wengine ndoa zao zimekufa kwa sababu wanawake kila siku, kila wiki wanaweka dawa. Anasema wewe kichwani unanuka, na mwanaume anashindwa kuvumilia. Mimi nimekutana na ndoa ambayo imevunjika kwa sababu ya mwanamke kila akienda saluni anapakayo madawa. Halafu sasa na joto la Dar es Salaam kama unavyofahamu, mnalala kitanda kimoja. Mwanaume anavumilia kila siku, anasema aise, huyu mwanamke mimi ananuka. Kumbe unuki ni yale madawa, umebeba maiti ya mtoto kichwani. Nazungumza na ulimwengu wa mwisho ambao uko mwishoni, ambapo wanasema sasa tunaenda na wakati, na shetani anasema wataenda na wakati, na mwisho wa siku watajikuta wanasema tunaenda mbinguni, kumbe hakuna atakayeingia mbinguni. Na ndio maana nasema Yesu anatamka katika kitabu chake, anazungumza kama mchanga wa bahari ndivyo walivyo watu wangu, lakini bali ni mabaki peke yao ndio watakaookolewa. Anasema watu walio duniani, watu wa Mungu walioumbwa na Mungu ni kama mchanga wa bahari, anasema Mungu. Lakini anasema bali ni mabaki yao peke yao ndio watakaookolewa. Anasema pengine, anasema njia ya kwenda uzimani ni nyembamba sana, na wale wamejikana kuipitia njia ile wameamua kuyaacha mambo ya dunia. Leo hii hapa nazungumza na watu wa Tubugwe. Wanawake hawako tayari hata kukimbia hizo dawa za nywele, hawako tayari kukimbia na hayo mambo. Nimezungumza mambo machache, nitamalizia kesho. Kuna hereni. Leo ukimwangalia hapo mwanamke amesimama hapa, kila mmoja mwangalie hapo, unamuulize swali tu, wewe hilo sikio lako ulizaliwa limetobolewa ama la? Muulize tu. Nitakueleza kesho, unaweza kusema hamtumishi na maana na hereni. Nitakwambia huyu aliyekutoboa bibi yako alidanganywa hivyo hivyo, kwa sababu bibi yako na shetani nani mkubwa? Halafu utaniambia bibi yangu nilimkuta anavaa, au mchungaji wangu. Anasema nini? Nataka nikwambie hiyo heleni, na nitakwambia siri ya hiyo heleni. Na sasa hivi shetani ameenda mbali, unakuta heleni ndefu kama sikio la paka hapa la mwanamke. Ile ni milango ambayo shetani ndio anaitumia kuingia kwa ajili ya kuvuruga kanisa kwa mwanamke. Leo hii hapa sijaombea tangu mkutano tuanze jana juzi. Hakuna mwanaume aliyeanguka na upepo hapa. Anayeanguka ni nani? Na akianguka hapa, na leo tukiomba hapa, ataanguka huyo huyo. Kwa nini? Kwa sababu ile milango bado ipo. Pepo, Biblia inasema anapoondoka anaenda kusubiri kidogo ng'ambo, maana hapa anapaogopa. Unaona? Anaenda kusubiri pale aangalie ile milango ya kupitia. Ndio maana nikawaambia kuna milango inayozuia. Nimekwambia kwamba kuna milango ambayo shetani amepenya, na wewe huo ndio mlango umeutengeneza wa kuendelea kushikilia umasikini wako. Sasa hiyo milango ambayo imesalaulika, ambayo ndo kanisa linasumbuka sasa hivi kuliko maelezo. Kanisa limesumbuka, watu wanaabudu na mapepo. Milango heleni ni mlango wa shetani. Nitakwambia vizuri kesho walifanyaje mpaka sasa hivi watu wanazalisha heleni na watu na imekuja duniani imekwenda hiyo, na sijamtoboa sikio jamani, mtoboe. Na mimi nataka nikuulize, ulipozaliwa ulikuwa umetobolewa sikio? Ulikuwa umetobolewa sikio?
Amina, amina, amina.
Jifunze na ufunguliwe katika jina la Yesu.
Amina.
Mimi na mwana nawa kabisa namaliza.
Amina.
Na imekwenda mbali sasa hivi. Wengine wanatoboa pua hapa. Mwangalie jirani yako, pua imetobolewa ama iko salama? Unaelewa miungu ya kutoboa pua? Unaelewa chimbuko lake? Aliyekwambia utoboe pua utapendeza ni nani? Uliumbwa pua imetobolewa?
Mungu hakukuona unafaa. Kama angeona kwamba pua yako ni mbaya angekutoboa, angekutobolea tumboni.
Amina. Amina.
Utanielewa vizuri kesho. Ongezea Yesu makofi vigelegele. Najaribu kuyamalizia haya ambayo ninamalizia hapa ili kusudi kesho tutadumbukia kumalizia mambo mengine mazito. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sasa hivi hata wanaume wanatoboa masikio. Hiyo ndio nguvu ya shetani inaenda kukamata dunia na watu wanashangilia. Sasa hivi kuna watu wanasema unachola aina tattoo. Hebu mwangalie jirani yako mkono wake, ana tattoo au ana aina. Nitakueleza kesho chimbuko la hivyo vitu vyote na nguvu hizo ni kwa nini. Halafu unaenda kuomba unasema Mungu nisaidie, nina matatizo. Mungu hatokusikiliza. Anapotazama sura aliyokumba nayo anasema huyu siye. Anasema huyu siye. Ngoja nimalizie haraka haraka, shetani asije akapata nafasi hapa. Kuna mikufu hizi cheni. Kesho nitakwambia milango ya kuzimu kabisa, na hiyo ndio inasumbua ndoa kupita maelezo. Unapoona uharibifu wa ndoa, watu wanakaa kwenye ndoa yani mwezi mmoja, mwezi mmoja ndoa imeshakufa, inakuwa ni ya gharama, lakini bila kujua mapepo yamemsubiria kupitia yale mapambo ya siku hiyo. Yaani wanasema mpendezesha mwanamke, yote ile ni milango inakuwa inashangilia kwenye harusi. Hammalizi miezi mitatu msipokaa vizuri. Nitakueleza siri ya hiyo mikufu. Unasema mtumishi, ina maana sisi sasa hatunaga mapambo kweli, tunatoka hivyo hivyo. Nitakwambia mapambo ya waliookoka ni kitu gani. Njoo tu kesho. Sasa hivi nenda na hayo maswali ili uje umeandika kabisa yote, nataka niyajue, na nitaruhusu maswali hapa kesho. Haleluya. Haleluya. Haya, shetani akasema ili tuende tukaharibu, tutumie mikono yao hawa hao wanawake. Sasa hivi kuna mambo ya rangi za mikono. Mwangalie jirani yako tena anayesema ameokoka anampenda Yesu na ananena kwa lugha. Mwambie, hebu rafiki yangu, hebu nyosha mikono tuonane hapa. Mwambie tu hivyo. Hii mikono ina rangi haina rangi? Waombaji hao. Siku moja namsikiliza muombaji mmoja, hebu mama anasema hivi. Namsikiliza yule muombaji nakwambia ni mwana maombi, wanamwamini hapo. Ananena kwa lugha, anajisifu ananena kwa lugha. Namuuliza mama, hebu nataka nikusikilize wewe unanenaje? Ni kila alipokuwa naomba namsogelea namna hii. Lakini yeye ananikimbia. Nikimsogelea ananikimbia. Na mimi nasema huyu mpaka nisikie, nimeona nimesikia lugha ambayo sijawahi kuisikia. Kumbe amekusanya kusanya maneno. Muwe mnawasikilizaga jamani. Yeye unajua anasemaje? Shamba la babu la katani, shamba la babu la katani, shamba la babu la katani. Sikutaka kukubali. Ilibidi nisogee mara mbili mbili. Maana aliona Sakina anapokwenda namfuata. Akaendelea akasema sasa utakavyokuwa ndio hivyo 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 hivyo. Akaendelea shamba la babu la katani, shamba la babu la katani, shamba la babu la katani. Nikasema kumbe kuna wengine wamekusanya kusanya maneno yanaonekana kama yanafanana. Wewe mwenyewe ukiyatamka mara mbili mbili unamtishia mtu mpagani huko asiyejua hiyo lugha. Mwingine nikamsogelea na yeye amekusanya maneno hayo hayo. Yeye anachokitamka pale amekusanya neno lake, anasema vandara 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 vandara. Ukikusanya mimi ni kama nachekesha, ndio jinsi ilivyo. Rangi za makucha unazoziona hizi rangi ni milango ya shetani na mapepo. Ngoja nikuonyeshe. Sasa hivi unakuta mwanamke hiki kidole kidogo amepaka rangi ya kijani. Hiki kidole kingine cha pili kuna rangi ya blue. Kidole cha tatu kuna rangi nyeusi. Kidole cha nne, kesho nitakuchambulia uone hapo una mapepo yanaitwaje, yameingia ndani yako. Hiyo rangi nyeusi kuna pepo gani ambaye anatumia, huo ndio mlango wake.
Rangi ya bluu ndio pepo gani anaingia kule kutoka kule kuzimu. Rangi ya kijani unakuta umepaka rangi nyeupe, umechanganya kama vile vindege vyeupe vile. Wewe unaona ukifanya hivi ni kweli vinavutia mikono yako, lakini ni milango ya kuzimu inapenya kupitia maisha yako. Hata uombewe vipi, nataka nikwambie nguvu zilizowekwa kwa wanawake ndani ya kanisa sasa hivi ni nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yangu ni kusema ili tupate kuomba. Ngoja nimalizie na hii. Sasa hivi kuna hii akatengeneza shetani macho ya bandia, kope za bandia. Na leo kuna waimbaji wakubwa.
Bali ukikutana na mwimbaji ameshikilia hivyo, ujue hapo haondoki bila kuacha nguvu ya giza kwenye kanisa lako na madhabahu yako. Nitakueleza vizuri kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sogea hapa tuombe.